Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari, aliyekuwa makamu mwenyekiti wa kanda ya Magharibi Bwana Masanja Katambi amesema.
Tumekusanyika watu wenye lengo moja, ambapo tunajua ndani ya siku chache zijazo, nadhani haiwezi kufika hata wiki, tuna mpango wa kuingia chama kimoja wapo kwenye taifa hili, ili kwa nguvu ile ile, utaratibu ule ule tuliokuwa nao Chadema, tuhamishie huko. Kuna mambo ambayo tumechelewa kama chama ambao hatuwezi kuyarekebisha. Hata kama Tundu Lissu atatoka leo, akitoka Lissu leo hii hatuwezi kwenda kusaini maadili, muda huo umeshapita. Hatuwezi kuandaa mawakala kwenda kusimamia zoezi la uandikishaji, muda ulishapita.
Aidha, wameeleza kuwa nia yao kuu ni kutetea maslahi ya Watanzania.
Hakuna dhambi kujivua, hata nyoka anajikoboa anapata ngozi mpya nyingine. Lengo letu kubwa ni kwenda kupambana na kusukuma gurudumu. Maana Chadema tumesukuma gurudumu, limefika kwenye tope, limekwama.
Katika mfumo wa vyama vingi wa nchi hii, kazi zetu zote zinalingana. Kama chama cha siasa hakianzishi migodi ya uchimbaji wa madini, chama cha siasa hakitozi kodi, chama cha siasa hakikamati mikaa. Chama cha siasa siku zote kazi yake ni kutetea umma, kwa maana ya kutafuta maslahi bora ambayo yatekelezwa na serikali kuhusiana na jamii inayoongoza.
Wanachama hao wa zamani wa Chadema wameeleza kuwa watatangaza chama watakachohamia hivi karibuni.